Kwenye Love Bugs zile episode za mwanzo watu walikuwa wanajua kabisa, unajua mpaka nilipewa wakasema bwana, Suzy ni mtu wa mtu au ni mtu wa Sambe, kwa sababu zile ukiangalia ile episode ya kwanza na pili jinsi tulivyokuwa tunacheza watu wakasema si bure.
Okay.
Lakini mwisho wa siku bwana Kidi kaingilia katikati. Kuna watu wengine wakawa na doubt wasema bwana Kidi amekuja ameharibu sasa pale. Sisi tulikuwa tunategemea pale goma anachukua wewe, lakini mwisho wa siku nakuta goma limetoka limeenda kwa Kidi.
Mchezo kabadilika.
Mchezo umebadilika. Lakini sijui mchezo umekaaje.
Mimi nafikiri hapo bwana. Kitu kimoja ambacho naweza nikakiongea ni kwamba nipende kupongeza management, mwandishi wa story, kwa sababu kitu ambacho kimeandikwa ni kitu ambacho kipo kwenye uhalisia.
Sahihi.
Mimi pia nimeshawahi kushuhudia hicho kitu. Unakuta kuna mtu na rafiki yake ambao ni best friend, lakini best friend wao ni kwamba unawakuta wao wakiwa na jinsia mbili tofauti, mmoja wa kiume mwingine wa kike. Ule ukaribu ule unafikia time kwamba mmoja anaanza kama kufall in love, kwamba anaona mbona kama mimi labda mahusiano yangu yananisumbua huko nje, alafu kuna mtu ambaye muda wote yupo karibu na mimi, muda wote nikimhitaji yeye yupo, ninapokuwa na changamoto yeye yupo pale, mbona kama huyu ndo mtu sahihi.
Sure.
Lakini inapelekeaga ugumu kutokana na zile situations zilivyo, kwamba wameshazoeana, ni watu wa karibu, ni mtu na best friend wake, unakuta mtu anakaa kimya, hasemi. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa inafikia ile point mmoja akipata mpenzi yule mwingine anaumia. Hivi unanielewa? Sasa ndo ambacho kilikuwa kinakukuta wewe. Kwa sababu yule alikuwa anakupenda lakini wewe ukushtuka na yeye akusema. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nilipoingilia kati, mimi siwezi kujua bro kwamba wewe una date naye au date naye.
Napenda sana performance yako. Shida ni nini?
By the way, ukija kwenye muonekano, cha kwanza nipende kutoa shukrani zangu kwa mtu mmoja ambaye amekuwa akinifanya mimi nikaonekana bora zaidi. Kila ninapokuwa nakuja location. Kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa najaribu kuvizingatia sana. Cha kwanza ambacho huwa nakizingatia ni muonekano wangu, na ambaye huwa ananifanya naonekana vizuri zaidi kuna watu hawa Wawili.
wawili.
Cha kwanza kabisa ni mavazi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mulat Outfit, yupo Mbeya. Huyo ndio huwa ananifanya mimi naonekana smart, naonekana vizuri. Alafu pia ukija kwenye upande wa engo, Yeah, kuna sehemu moja wanaita Sharks Barber Shop.
Engo, yeah.
Pale ndo ambapo mimi huwa naenda and nahakikisha nimezingatia engo zangu vizuri, nafanya scrub yangu vizuri pale. Kama ni massage kidogo hivi, unajua unapokuja asa kuja kugusa. Yeah, sure. Kwa vitu kama hivyo ndio huwa ambavyo vinanifanyaga pia labda napata fans, kwa sababu watu pia kwenye movie kitu kikubwa anachokuangalia cha kwanza ni muonekano wako.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwenye muonekano nipende kuwashukuru watu wawili. Mulat Outfit yupo Mbeya mjini pale, lakini huwezi amini huwa ananitumia nguo kutoka Mbeya mjini mpaka huko Chunya.
Okay.
Yeah.
Bwana Kidi.
Ndio.
Kwenye Love Bugs tuna washiriki wengi sana ambao tumewatoa sehemu tofauti tofauti.
That's true.
Yeah. Unajua kuna wengine inakuwa ni vigumu sana kwa mara ya kwanza kushiriki na mtu ambaye kwa first time ndo namuona kwa mara ya kwanza kabisa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tunakupa kipengele bwana, utabidi ucheze naye kama ni mtu ambaye ni mpenzi wako ambaye wa kila siku ambaye uko naye nyumbani.
Okay.
Kwenye script kama hizi tumekupa, ilikupa changamoto gani na ugumu gani hasa?
Kusema ukweli nakumbuka for the first time ilikuwa ina kaugumu kidogo, kwa sababu unajua bwana, kitu cha kwanza ni kwamba sijawahi kufanya maigizo. Kwa hiyo nakuja kukutana tena na sini ambayo kiukweli ilikuwa ni ngumu, na nafikiri katika sini tulitumia muda mrefu ni ile sini ya kwanza ambayo mimi niliingia.
No, ile sini ya
ambayo nilikuwa na mdaka yule anaitwa Suzy.
Kumdaka Susan.
Yeah.
Na kitu nimesahau.
Nini tena?
Nesi ni chaja nimesahau.
Wacha nikakuchukulia.
Naenda mwenyewe, sorry.
Si dakika moja tu.
Naenda mimi mwenyewe sijali.
Basi sawa.
Okay.
Ingia tu kwenye tasnia alafu nakutana na sini moja kabambe sana.
Ngumu.
Ngumu mno. Kwa hiyo pale yani nilikuwa nafanya, lakini I was like, oh my God. Au niishie njiani au niachie hapa hapa niseme tu mimi siwezi. Unanielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini nikasema I'll do my best.
Nakuelewa.
Nikang'ata meno, mwisho wa siku kitu kikatoka kizuri. Lakini pia nipende ku appreciate pia kwa mshirika mwenzangu ambaye ni Suzy, kwa sababu pia naye alikuwa moja kati ya alikuwa chachu ya kufanya mimi kufanya vizuri.
Yeah.
Unanielewa? Kwa sababu yeye alianza kuifanya hii kitu kabla yangu, okay? So alijaribu kunifanya mimi kuona kile kitu kama ni chepesi. And namshukuru pia tuliweza kutoa kitu kizuri kutoka kwake na management pia, wote pale mlikuwa mnanishauri vitu vingi, mnanielekeza hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Mwisho wa siku kitu kikatoka kizuri.
Kwenye Love Bugs kuna vitu vingi sana. Kuna usaliti, hasa kwanza umeniumiza yani. Yaani sikutegemea kama unaweza ukafanya performance ya kuniumiza, kuniliza. Mimi siliagi mwanangu, lakini umeniliza. Cha kwanza hicho. Elewa, siliagi of course.
Yeah, okay.
Kwenye ile userious wa mapenzi, kwenye upande wako wewe, kwenye mahusiano yako, haijakuletea shida kuonekana kama vile Suzy unavyo approach, unavyoongea vile? Umeongea sana. Mwaga sumu nyingi sana.
Wako wachochea mtu wangu.
Na sichochei, tunapiga story hapa, sichochei. Ni kitu ambacho yeah.
Yeah, sure, okay.
Na ulikuwa una command kabisa kwa bana wewe Sambe lazima ulie tu. Yaani wewe lia tu.
Yeah, sure.
Mimi wacha nishinde. Iko hivyo, lakini nimeona kabisa kwenye userious ambao umeweka kwenye kumapproach mtu, uko serious sana. Yaani performance yako imekuwa ni bora sana, kila mtu amependa.
Okay.
Haijakuletea shida kwenye mahusiano yako labda?
Kiukweli iliniletea shida. Na sio kidogo.
Anahisi uko serious kwenye ile issue.
Yeah, kwa sababu ilipotokea ile scene, mimi tu baada ya kuipata nakumbuka ilinitumia kwamba bwana kitu kiko okay.
Yeah.
Nilipoipata ile notification inaingia, mimi nipo naye. And akasema okay, play tuone. Lakini wakati huo mimi najua kilichotokea huko ni nini. Unanielewa?
Nakuelewa.
Alafu mtu ana wivu kinoma.
Akajua huyu jamaa yuko serious.
Akajua hii movie kuna hatia tukaishia njiani.